Kumshukuru Mungu kwanza ambaye ametuwezesha kufika hapa. Pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kuweka utaratibu mzuri wa kuweza kulinda rasilimali za taifa. Hapa tulipo pana mafuta ambayo yaliweza kugunduliwa zamani
Na gesi.
miaka ile 72, wakaja kuweka mpaka ili bomba, pana mafuta na gesi mchanganyiko uko hivyo chini ya ardhi hapo, kaweka bomba hili. Sasa baada ya kusikia taarifa hizi ndani ya wilaya tukasema kwamba hapana, tutoke ofisini tukapatafute pale. Na ushukuru pia uongozi wa kijiji cha Ruaruke pamoja na kitongoji cha Kiwaga ambacho kimeweza kujua maeneo haya yaliyoweza kugundulika zamani, ndio wameweza kuniongoza mpaka nimefika hapa.
Kiwaga.
Lengo la kufika hapa ni kuvitambua hivi hizi pointi za mafuta ambazo ziko ndani ya wilaya au zenye rasilimali za mafuta pamoja na vitu vingine, ili baadaye tuweze kuviendeleza. Maana yake nini sasa? Kwamba maendeleo kwanza ya ndani ya wilaya na ndani ya serikali za mitaa kama Ruaruke kijiji pamoja na kitongoji chake, kupafyekea hapa, kupatunza hapa. Hasa ndani ya wilaya tutakuja pajengelewe hapa, eneo hili likae katika linalojulikana vizuri, liko ndani. Sasa maana yake tukiliacha litapotea. Maana kama hivi lilikuwa limejengelewa pale mwanzo miaka 72 walikuwa wamejenga mpaka na magofu haya tunavyoona haya, hii ni alikuwa amejengwa na wale wa mwanzo wale. Tuanza tulifufue eneo hili lijengelewe tena upya, na Wizara ya Madini sasa itambue kwamba kuna kituo kingine cha mafuta au na gesi ndani ya wilaya ya Kibiti. Wana rekodi zao kule Dodoma, lakini ili wajue kwamba panalindwa, lazima pia ulinzi uwe shirikishi na kijiji hiki na watu walioko hapa jirani, ndio wenye kuweza kujua maeneo haya, kwa sababu kama tutaendelea kupaacha hivi watakuja kuvunja hata hili bomba. Wakifika pengine kule bomba kuna vitu vya thamani kule chini. Sasa lazima palindwe, paendelezwe. Ndio dhumuni langu la kuja hapa. Baada ya kusema kwanza ni washukuru wananchi wa kijiji cha Ruaruke pamoja na kitongoji hiki cha Kiwaga.
Kiwaga.
Kwa kuwa mimi nimefika hapa sasa leo, tusubirie mengine mazuri ya kuhusu maendeleo ya hiki kisima cha mafuta na gesi. Asante.